Mwanakwerekwe, nisikilize. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amesafiri, ameenda mahali fulani. Waangalia watu wanavyotumia ardhi. Kijana mmoja alikuwa anasafiri, amesafiri, akaaga kwa babu yake, akasema bwana, mimi naenda Zaire. Akamwambia unaenda Zaire lakini hujatoa sadaka, unaenda lakini hutarudi tena, ujue kabisa hutarudi. Yeye akafikiria yale maneno ni sio ni maneno ya kawaida, na kweli amekaa huko. Sasa wale mama yake na wengine wamempokea Yesu Kristo kama baba, kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wakalileta ile tatizo kwangu. Baada ya kulileta, Roho Mtakatifu akamwambia alitamkiwa nini? Ndio akakumbuka sasa, babu yake alitamka, alisema kwamba anapoenda huko hatarudi. Sasa huyu ni muda gani? Akasema sasa hivi tunaishi ni mwaka wa 10 sasa, hajarudi. Tukasema okay, huyo babu yake anaishi wapi na mlikuwa mnaishi wapi? Akatuelekeza, ndugu, ni eneo la Chamazi. Wanafikiri wanaofahamu eneo la Chamazi, unapokwenda kule uwanja wa Chamazi, kabla hujavuka ule mto kuelekea ule uwanja wa Chamazi, basi unachepuka upande wa kushoto kuna barabara. Tukaombea ile ardhi. Within ndani ya wiki, yule kijana wa kiume ambaye alikuwa amepotelea Zaire alirudi, na jinsi alivyorudi, alirudi kama alivyo miaka 10. Na ninavyozungumza ni washirika wangu sasa hivi wana watoto wawili wamezaa. Kabla hapo alikuwa amepotea. Hebu one kwamba ile ardhi ina uwezo wa kumtapisha mtu hata huko aliko arudi, maana ile nchi sio ya kwako. Na ndio wanavyotumia hata wachawi na waganga. Lakini hii sasa warokole sasa, hebu tuamke, tupone katika hili eneo. Sasa hebu tuangalie kitu kingine tena kutoka kitabu cha Hesabu ile sura 16 ule mstari wa 29 hadi 30. Msikilizaji wa Highland FM, kama unaandika andika haraka. Hesabu sura ya 16 ule mstari wa 29 hadi 30.
Tasoma katika jina la Yesu. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote,
Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, maanake kuna kifo cha siku zote,
kama watu wote wafanyavyo,
kama watu wote wafanyavyo,
au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote,
na kama wengine wakibatizwa kwa mabatizo yao,
hapo basi Bwana hakunituma mimi.
basi Bwana hakunituma mimi.
Lakini akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana.
Amen. Hebu nisikilize. Kuna kitu kingine ambacho najifunza mahali hapa. Ibilisi unaweza ndani ya ukoo mkawekewa kufa kwa namna fulani. Ndio maana wengine utakuta kabla kufa wanauguaga ugonjwa fulani hadi wanakufa. Wana aina fulani za magonjwa. Maanake ndani ya ile ardhi walitamkiwa aina fulani ya magonjwa. Wanakufa kwa namna hii. Nisikilize, huu sasa ni mfano ulio hai. Kuna eneo fulani pamoja na watumishi zaidi ya 10 walikwenda kufanya toba la ardhi eneo lile. Lile eneo lile huwezi kujenga nyumba ya bati au ukapiga hata simenti. Eneo lile ni mtindo mmoja, nyumba za nyasi na nyumba za udongo. Tanzania ya leo tunayoizungumza hii ni nyumba za udongo. Mtu akijenga hakai muda mrefu anakufa. Anakufa. Kwa hiyo pale pako hivi, baada kuingia kuomboleza ndani ya mwezi, ndani ya siku kadhaa, kilichotokea ni hiki, na tukaanza kuitapisha ile ardhi. Sasa watu, unajua ukisema naitapisha ardhi, vitatoka vitu vingi kwenye ile ardhi ambavyo hukutarajia. Nataka nikwambie sasa, vikitoka hivyo vitu usiviogope. Cha msingi, kama huna ujasiri, mtafute mhubiri mwenye mamlaka ya kimungu, mwenye nguvu za Mungu. Choma vile vitu, hakikisha unachoma bila huruma. Na sana sana shughuli za kiuganga na kienyeji, mtu anasalimisha kwa Yesu, lazima shughuli zake zichomwe na hivyo vitu vichomwe. Sasa kuna eneo fulani ukawa wanachimbua, walielekezwa kuchimbua. Katika kuchimbua mahali pale, kitu kilichoonyesha mguu wa mtu, na mguu wa huo mtu ulizikwa kwa siku nyingi, na damu ambayo iko kwenye karatasi na hiyo kutoka kwenye mfuko wa lambo iko mle, haijaharibika, na ule mguu bado ni mzima. Sasa tukauliza tatizo lililopo hapa ni nini? Akasema yani tuna muda mrefu watu wanakufa hapa chini ya miaka 30 40, wanakufa vifo vya ajabu.
Toka hapo baada ya kuombolezewa kile kijiji, nasikia sasa hivi kinaendelea vizuri, watu wanajenga, wanaendelea. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kubadilisha ni wewe ukisimama kwenye nafasi yako. Wakati wa waganga wa kienyeji au kwenda kusikiliza waganga wa kienyeji umepita. Liko jina linalozidi majina yote, na hili jina ndo hili lililoumba hiyo mbingu na nchi, na amekupa wewe. Hataki utawaliwe, anataka utawale wewe. Sasa katika hivyo anasema hivi, nchi ile imefunua kinywa. Aha, kumbe nchi ina kinywa. Aha, ina kinywa. Naye inasema inawameza. Kumbe hadi huko nafikiri umesoma umeelewa. Sasa kama inameza, kumbe kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya wewe ni hiki, ni kwamba vitu vyote ambavyo vili baada ya kutapisha ile nchi, vitu vyote ambavyo viko kwenye ardhi au vitu vilivyokuwa vinaenda vibaya, omba Mungu kwamba Mungu, naomba sasa funua kinywa, mezesha kila kitu ambacho kilikuwa kinaleta shida mahali hapa. Inawezekana ulikuwa unakaa kwenye nyumba, lakini ile nyumba inaleta shida, lakini unaweza kuiambia ardhi, ardhi mezesha kila kitu ambacho sio sahihi, na ardhi ikafunua kinywa, na baada ya kufunua kinywa ikavimeza vile vitu. Manake hebu soma ile Walawi hiyo hiyo ule mstari wa 18, sura 16 ule mstari wa 29 hadi 30. Kuna kitu kimoja kizuri sana hapa ambacho msikilizaji wa Highland FM singependa kose kusoma. Hebu tusome Walawi 16 kwanza mstari wa 29 hadi 30. Kuna jambo la muhimu sana kabla sijamaliza ili uweze kuelewa.
Tasoma katika jina la Yesu Mambo ya Walawi 16 mstari wa 29 hadi 30. Amri hii itakuwa amri ya milele kwenu katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi.
Itakuwa amri ya milele kwenu katika mwezi wa 7. Ndiyo.
Mtajitaabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yoyote, mzalia na mgeni akaaye kati yenu. Kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu, ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana.
Endelea.
Ni sabato ya raha ya makini kwenu, nanyi mtajitaabisha roho zenu, ni amri ya milele.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inazungumza wazi kinachotakiwa ufanye. Kwa hiyo yale unayotamka, nisikilize. Kinywa cha mwanadamu kina nguvu ya ukiri wa usahihi unaoleta uweza kuleta matokeo chanya. Usikiri vitu ovyo ovyo. Unapofika kulitumia jina la Yesu, unatakiwa ukae salama, ukae sahihi, ili jina hili liwe na nguvu. Ili jina hili liwe na nguvu. Sasa maeneo mengi tumetembea. Nitatolea sasa mfano wa mwisho mimi mwenyewe. Kuna eneo fulani, mimi natoka mkoa ambao mara nyingi wanaita Nyakoro. Sasa hao Nyakoro nao wana matatizo yao. Tunashukuru na mkoa wetu Mungu anaendelea kukuokoa, na ndio maana tuko mahali hapa. Tunahitaji tena wasiendelee kujinyonga nyonga ovyo ovyo, kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili. Kwa hiyo mwache mahali popote ujue hizo ni roho za ukoo.
Amen.
Kuna eneo ambalo lilikuwa yani sehemu nyingine makanisa mengine yamejengwa, lakini kanisa la kiroho halijengwi. Na eneo ninalotoka mimi ndio lilikuwa hamna. Nikasema hivi ni kwa kwaje? Siku ninaanza kusema tujenge kanisa, nilipigiwa kelele. Yaani ulikuwa mgogoro sio kawaida. Bwana akasema nenda kwenye ardhi. Nilipoenda kwenye ardhi kuiombolezea ile ardhi, nakwambia hadi sasa hivi ninavyozungumza tulishajenga na kanisa linaendelea pale. Kwa namna nyingine ile ardhi ilimilikiwa kwamba haitakiwi kanisa la kiroho liwepo hapa. Na nisikilize, ardhi inaweza ikaolewa na mashetani. Ikiolewa na mashetani maana yake nini? Mabinti waliopo pale hawawezi kuwa na ndoa tena. Vijana watakuwa wanazaa ovyo ovyo tu kwa sababu ile ardhi imeolewa na mapepo. Nisikilize, Biblia inasema tutajua ukweli na ukweli utatuweka huru. Msikilizaji wa Highland FM, kutokana na muda jinsi ulivyo, ninaomba tafadhali, hebu fuatilia hivi vipindi, na unapofuatilia vipindi, wengi wamekuja, tumejaribu kuwapa pamphlet na wengine masomo moja kwa moja ili uweze kufungua. Usimiliki, usiende mahali bila kujua aina ya roho iliyopo pale na wewe unatakiwa ufanye nini. Ukifanya hivyo mambo yatakuwa mazuri kabisa. Sasa msikilizaji wa Highland FM, masuala mengine ili uweze kufanikiwa unatakiwa umpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Hiyo ndo njia pekee ya kuweza kupona. Nafikiri umeona hivi vitu vinavyozungumzwa hapa vinahitaji uwe katika nguvu na mamlaka ya kimungu, ndio uwe na uwezo wa kumiliki na kutawala. Sasa njia pekee ni jina la Yesu, na Biblia inasema katika Rumi 10 mstari wa 17, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu, na yeyote atakayekiri jina la Yesu basi Yesu ataingia ndani mwako. Sasa kama uko mahali popote unaumwa au kwa namna yote ile unahitaji mpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Hebu fuatisha sala hii sasa hivi, Yesu aingie ndani mwako, aanze utawala mpya. Sema, Baba Mungu, Nimesikiliza neno lako, ninakupokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye historia ya watu wanaoenda jehanamu, andika jina langu kwenye historia ya watu wanaoenda mji mtakatifu wa Yerusalemu. Nisamehe dhambi zangu zote ninazozifahamu na zisizofahamu. Asante Baba kwa kunihesabia haki bure. Ni katika jina la Yesu Kristo nimepokea Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako linasema kila anayekuja kwako hutamtupa nje kamwe. Asante Baba kwa ajili ya huyu aliyetoa maisha yake kwa Yesu. Asante Baba kwa ajili ya uponyaji huu. Ni katika jina la Yesu Kristo, mlinde, mponye na mwelekeze akakutane na injili iliyo hai. Kanisa lolote linalohubiri injili iliyo hai, hebu nenda huko na Bwana atakwenda kufanya kitu. Asante Baba katika hilo. Ninaenda sasa kuomba kwa ajili ya watu ambao ni wagonjwa, ni wadhaifu wa aina mbalimbali. Nimesema inawezekana kabisa hilo tatizo lako limeshikiliwa na ardhi mahali popote pale. Sasa naenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nchi hii ni mali ya kwako, wala shetani hakuumba hii ardhi, bali huyu ni mwizi na muuaji na mharibifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ardhi yote iliyomshikilia mtu yoyote ambaye